Samahani ndugu yangu, samahani. Kiukweli nimekufuatilia muda mrefu sana. Mama, kwa ajili gani hutaki kunielewa?
Yaani dada wewe acha tu. Hivi dada unamjua nani? Kwisa, sijui Kwisa, sijui Kwisa unamfahamu?
Usijali, nitafika tu.
Sikia nikwambie. Usije ukaendelea kufuatilia maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia nitakuua. Sonny.
Leo mbona mapema mpenzi wangu, sijazoea. Kulikoni?
Nimechoka baby.
Umechoka? Mbona show ya kawaida tu ile. Sikiza basi, nimeenjoy kinoma leo.
Enjoy pia, asante.
Sikia, turudie basi ya mwisho, kiduchu.
Nimechoka sana leo afu mama amenipigia simu. Kasema niwahi. Unajua nimetoroka nyumbani au hujui? Sema nitakuja kesho asubuhi. Ah no, kesho kutwa.
Kweli?
Tushinda wote?
Au niangushi? Sema nakukubali yani. Si unajua nikikupigia tu simu moja umetimba geto, so kesi. Leo wahi kwanza, sawa?
Sawa baby. Lakini
Lakini
unajua navyokupenda.
najua
Nakupenda Sonny. Ikitokea siku umenicheat au ikitokea nikakufumania nini?
yani nikuibie tu siri, sina mpenzi mwingine zaidi yako mama. Sawa?
Sawa.
Wewe basi nifunge mlango, sawa?
Mama, samahani ndugu yangu, samahani. Kiukweli nimekufuatilia muda mrefu sana. Mama, kwa ajili gani hutaki kunielewa?
Umemaliza? Umemaliza?
Mimi maneno yangu ndio hayo.
Hebu ngoja kwanza nikuulize swali. Ni mara ngapi sasa narudia kauli ya kukuambia kwamba nina mtu wangu? Ni mara ya ngapi sasa?
Sawa mama, kuwa na mtu sio tatizo.
Haijalishi ni mara ya ngapi nimekuambia kuwa nina mtu wangu.
Mara nyingi tu umeniambia kuwa na mtu wako.
Kwa nini unakuwa sio muelewa? Kwa nini sio muelewa katika maisha yako?
Lakini mama, mimi kweli nakupenda. Hem, jaribu basi hata kunihurumia mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Yaani mama, mimi kweli kila siku tu kukufuatilia wewe. Yaani na kila siku nakwambia neno hili hili tu, mimi nakupenda kweli. Unashindwa kunifikiria mama kwa ukubwa kwamba da huyu mtu sawa ananifuatilia kila siku, kila siku ananiambia hivi. Mama, mimi nakupenda mama. Hem, jaribu hata kuvaa viatu vyangu basi.
Nivae viatu vyako vinanitosha?
Yaani sina maana hiyo mama.
Nimeshakwambia kwamba nina mtu wangu. Basi kaa kwa kutulia, tuliza hilo gogo kakaangu. Kwani kuna shida gani? Au mpaka siku usikie majirani kule kwamba oh mama kaachika hadharani, nipe talaka barabarani, au nipe talaka chooni.
Basi mama, naomba unisamehe basi kama nitakuwa nimekukosea. Mama, naomba unisamehe.
Sikia nikwambie, katika maisha yako usije ukajaribu kumfuatilia mtu asiyekufuatilia.
Mara kwanza nilidhani mi unanipenda Reji, ukikaa na wenzako unaniponda, kwa nini siku?
Alafu sikia nikwambie, usije ukaendelea kufuatilia maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia nitakuua, nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa.
Kuna mangapi alifanya nkaona, meseji za wapenzi wake nilisoma, nikajikaza kujifanya sijaona. Ona ona, bado mapenzi Mbona ingawa yaliniumiza kinoma, kuna wakati nililia kiona. Ananivuruga vuruga, moyo anauvunja vunja, penzi majivu kashalichoma la teketea. Alichotaka sikufika, ila lifosi nije kumpa, anachofanya nahangaika na nionea. Eti kanichoka, anitaki tena hata kuniona tena kwa kufoka.
Mamu. We mamu.
Be.
Kwani nini tatizo?
Yaani dada wewe acha tu. Hivi dada unamjua nani? Kwisa, sijui Kwisa, sijui Kwisa unamfahamu?
Ndiyo namjua.
Huyo dadangu. Ni siku ya hii, ni mara hii. Mara ya tatu. Sana hisi ni zaidi mara ya tatu. Ananifuatilia katika maisha yangu. Hivi mimi nifanye nini? Hivi nimekutana naye pale katikati kwenye migomba. Dadangu. Amejua kunichanganya. Hivi kwa unaweza kumpigia magoti mtu mbele za watu? Unaweza kumpigia magoti? Kajua kunivua nguo ase. Ni mara ya tatu sasa nimemwambia acha kunifuatilia katika maisha yako. Na shemeji yako jamani, jamani. Mbona nielewe huyu kaka lakini anapenda kunifanya mimi yani basi.
Ehe, imekuwaje?
Mimi nimemsukuma. Sijui kama kaumia, kafa, sijui nini kimetokea, kuna watu watamsaidia. Jamani mimi nishachoka katika maisha yangu, mimi kufuatiliwa sipendi. Nikipendaga mtu mmoja hivi anatosha dadangu, unanijua.
So ungwana mdogo wangu ulichofanya.
Lakini ungwana anategemea. Mtu unapomuelekeza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, basi akuelewe. Kwa nini mtu anakuwa na kichwa kigumu?
Mdogo wangu, lakini so ungwana au ulichofanya ni kibaya. Je, kama kaka watu wameumia? Ukaniletea mi kesi matatizo eh?
Dada, kesi. Kesi gani? Kesi ipi unaogopa wewe? Kesi gani? Mtu anakufuatilia zaidi ya mara tatu unavumilia, tunavumilia kitu gani? Au na dadangu unamtaka? Sema yupo. Kama unamtaka sema, haina shida.
Mama, basi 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 Mariamu, naona leo umevurugwa mdogo wangu. Haya, naona umechoka, naomba uende ndani.
Mbona apokei simu? Hivi tumeidiana tunakutana leo afu apokei simu. Ndo nini sasa hivi? Anamaanisha nini sasa? Ah. Huyu naye apokei simu, alafu kienda kwake bila taarifa kwanza kulalamika. Ah. Sasa ndo nini haya mambo gani wakati tumekubaliana leo tunakutana jamani? Ah. Au. Sasa ngoja tu niende kwake.
Nikupe tu sifa zako kwamba we ni mwanamke fulani ambaye unanyumbulika sana, yani kwa bei, si unajua? Ya, nimevutiwa sana na wewe. Na leo kukutoa mapema sio kwamba eti sijakumisi, hapana. Kuna mambo fulani hivi nafanya. Kwa hiyo ndo maana nataka leo uende kwanza nyumbani mapema. Na sikusindikizi, kuombe tu samahani kwa hilo.
Usijali, nitafika tu.
Kweli.
Ya, nitafika.
Mimi napenda sana wanawake wasikivu. Alafu kesho kutwa nimeplani Nikubadilishe nywele hizi, sawa?
Nashukuru.
Tunapenda nywele kama za Gigi hivi.
Yeah.
Sawa, haina shida, usiwaze. Sawa mama?
Sawa.
Basi njoo nikuage.
Soni.
Mamu.
Soni, nini kinanifanyia?
Soni, huyu nani wako? Soni, nakuuliza wewe, huyu nani wako?
Kuna mangapi alifanya nkaona, meseji za wapenzi wake nilisoma, nikajikaza kujifanya sijaona. Ona ona, bado mapenzi nilimwonyesha mbona, ingawa yaliniumiza kinoma, kuna wakati nililia kiona. Ah, ananivuruga vuruga, moyo anavunja vunja, penzi majivu kashalichoma la teketea. Alichotaka sikufika, ila lifosi nije kumpa, anachofanya nahangaika na nionea.